Katika ujenzi wa uchumi wa viwanda, serikali ya Tanzania, serikali ya awamu ya tano, tunategemea sekta binafsi ndiyo iendeshe uchumi wa viwanda. Kwa hiyo ili sekta binafsi kwangu mimi iwe na tija, lazima iwe na wajasiriamali, wafanyabiashara hawa wa Tanzania. Kwa hiyo zoezi ambalo nimekuwa nalo limekuwa ni kuzunguka nao hawa, kuwaonyesha dunia nyingine inafanyaje. Badala ya kuwapeleka darasani ni kuwazungusha. Tumekwenda China, tumekuwa China wakati fulani, tumekwenda Vietnam, tumekwenda India, tumekwenda Uturuki. Tunajaribu kuwaonyesha. Kwa hiyo ni training ground. Kwa hiyo maelekezo yangu ni kwamba waende waone wenzetu wanafanya nini, lakini kuliko kuanza moja, warukie madarasa, tafuta partner ambaye yeye ana uzoefu katika shughuli, ana faida katika teknolojia, ana mitaji, kusudi aje. Hizi rasilimali tulizonazo zinapokuwa zinavunwa, nikiwa mimi na mtu wangu kutoka Songea, mtu wangu kutoka Kigoma, mtu wangu kutoka Musoma, mtu wangu kutoka Dar es Salaam, Singida, inakuwa ni faida kuliko huyu mtu ambaye anafuata green pasture na inapokuwa grey anaondoka. Kwa hiyo ni maneno yale yale ya kila siku kwamba wawe focused, na zaidi tunataka kwenda kutafuta viwanda. Sunset Industries ziko kule, vile viwanda vya machweo ya jua vikija huku sisi ndo asubuhi, wavilete tuje tuweze kuwekeza, tuende haraka katika ujenzi wa uchumi wa viwanda. Mafanikio ni makubwa sana. Mafanikio ni makubwa sana. Kampuni za Kituruki zimeshakuja hapa, zimeshaanza kutafuta maeneo, zinajenga. Kampuni za Kichina zimeshakuja hapa, zimetafuta maeneo Kibaha yote wanajenga. India wanakuja, Vietnam wanataka kuwekeza Vietnam kwenye sekta ya process korosho kutoka Tanzania moja kwa moja kwenda kwenye masoko ya dunia, masoko ambayo kwa miaka tumekuwa tukishindwa kuyaingia, na kwa kushindwa kuyaingia tumekuwa tukiuza korosho ambayo haijabanguliwa. Sasa hizo safari, mojawapo ya manufaa ni kwamba tumewaaminisha wale watu kwamba wanaweza kuja hapa, wanaweza kuweka viwanda hapa, wanaweza kuongeza ubora hapa na kwenda moja kwa moja kwenye soko la dunia. Tunawatanguliza, baada ya hapo tutawafuata sisi wenyewe.
Tukio la leo hapa ni tukio ambalo tumekutana na Watanzania ambao wamejitolea kwa nafasi zao kwenda kwenye maonyesho ambayo ni maarufu kwa jina la Canton Fair kule China. Tuliwahamasisha Watanzania ambao wana moyo wa kufanya viwanda au biashara hapa Tanzania waende wakajionee yale maonyesho yanaweza yakawaletea kitu gani. Kwa kweli naomba niwashukuru sana Watanzania, wamejitokeza wengi zaidi ya 100. Na hapa walioko leo ni wale ambao wako Dar es Salaam. Kuna wengine ambao wanatoka mikoani wameshindwa, wako barabarani leo kuja kwa sababu safari ni kesho kutwa tarehe 13. Kwa hiyo hao walioko hapo mnaona leo hapa ni ambao wametokea Dar es Salaam peke yake, lakini kuna wengi ambao wanatokea mikoani. Wamepokea wito wa TPSF na wamejitokeza kwa wingi. Sisi tunachosema leo ni kwamba tunawatakia kila laheri waende China, lakini wakitoka China wakumbuke kwamba wamekwenda kufanya kitu ambacho ni kwa manufaa sio ya kampuni zao tu, lakini manufaa ya nchi kwa pamoja, kwa sababu tuna ajenda ya pamoja ya kuelekea kwenye uchumi wa viwanda mwaka 2020 hadi mwaka 2025. Na sasa hivi kitu ambacho TPSF tunakifanya, kwa mfano hawa wanaenda grupu hili, tutahakikisha kwamba wanaporudi tufuatilie siku hadi siku kuona ni kitu gani wamepata, na kama ni biashara, kama kuna mtu anakwenda hajawahi kuanza biashara ndio anataka kwenda kuanza, basi tujue ameanza biashara ama hajaanza. Na kama mwenye biashara ana kiwanda anataka kukipanua, tutamfuatilia tujue amekipanua kiasi gani. Kwa hiyo kuna mafanikio makubwa, na mimi nadhani kwamba ni kitu ambacho tunatakiwa tukifanye kila mwaka. Na in fact tunachofikiria sasa hivi na Mheshimiwa Waziri Mwijage ni kwamba labda tufike mahali ili Watanzania wengi wafaidike, tujaribu kushawishi China kwamba watuletee labda maonyesho kidogo hapa Tanzania ya vifaa, labda kwenye sekta ya chakula. Hebu tulete mashine za kwenye sekta ya chakula. Tuangalie badala ya watu, kwa sababu saa nyingine kutoa hela kwenda kule ni hawa wamejitolea, wana uwezo wa kwenda kule, lakini kuna wengi wangependa kuziona mashine hizi, hawana uwezo wa kwenda China. Tunachojaribu kuongea na Mheshimiwa Waziri ni kuangalia namna China wanaweza kutufacilitate kuwaleta Tanzania. Sio wengi, hawezi kuwa makubwa kama haya, lakini angalau tuangalie sekta muhimu, tulete mashine zipi ambazo zinatumika kwenye sekta hizo ili Watanzania waweze kuziona na hatimaye waweze kufanya maamuzi ya uwekezaji.
Pia napenda kuhamasisha zaidi zaidi Watanzania. Ni mwitikio mzuri, lakini tukilinganisha na nchi zingine bado tuko nyuma. Tunaweza kuona tumepata watu wengi kidogo sasa hivi, lakini bado. Tujitahidi kwa mwakani Kuongezeka zaidi na zaidi, kwa sababu kama tunahitaji kujenga Tanzania ya viwanda ni lazima kushiriki sana kwenye maonyesho makubwa ya viwanda kama haya. Na leo kama siku ya mtoto wa kike, pia napenda kutoa rai yangu kwa wanawake kujitokeza zaidi na zaidi, kwa sababu mwitikio wa wanawake sijauona mkubwa. Hatuwezi kusimama kusema tunahitaji kuwezeshwa alafu tukiwa tunaona fursa kama hizi tunashindwa kutokeza.